Papa Francis leo aliwasihi maelfu ya vijana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanya kazi kuelekea katika mustakbali mzuri na kujiepusha na rushwa katika nchi hiyo ya Kikatoliki ambayo imegubikwa na ghasia upande wa mashariki. Papa huyo mwenye umri wa miaka 86 aliwasili katika uwanja wa Martyrs katika mji mkuu wa Kinshasa akiwa katika gari lake la kipapa, akiubariki umati uliokuwa na furaha kubwa wakipiga kelele na kucheza. Akihutubia uwanjani hapo, Papa aliusihi umati kujenga hali njema ya siku za usoni kwa kanisa na nchi yao.
Tu sei indispensabile e
Nyinyi mnawajibika kwa kanisa na nchi yenu. Nyinyi ni sehemu ya historia kubwa sana ambayo inawataka kuchukua jukumu kama wajenzi wa ushirika, mabingwa wa udugu, wenye ndoto zenye tija kwa ajili ya dunia iliyoshikamana.
indomito sognatore di un mondo più unito.
Vijana wadogo walianza kumiminika wakati wa usiku kwenye uwanja huo wenye uwezo wa kupokea watu 80,000. Mkusanyiko wa Alhamisi ulikuwa na umati wa takriban watu 65,000 katika siku ya tatu ya ziara ya Baba Mtakatifu katika nchi hiyo yenye idadi kubwa ya Wakatoliki. Kiasi cha asilimia 60 ya wakazi takriban milioni 100 katika taifa hilo la Africa ya Kati wako katika umri wa chini ya miaka 20 kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa. Pamoja na mzozo, vijana wanakabiliwa na tatizo la ukosefu wa ajira. Francis alikutana Jumatano na waathirika wa ukatili mbaya sana huko mashariki mwa Kongo ambako mapigano yanaendelea. Aliwasikiliza akiwa amekaa kimya kupata ushuhuda wa moja kwa moja wa ukatili ambao baadhi yao wameupitia. Kijana mmoja wa kiume alimwangalia baba yake akichinjwa. Msichana mdogo alibakwa kama mnyama kwa miezi kadhaa. Mtumwa wa zamani wa ngono ambaye alilazimishwa kula nyama ya binadamu.
Emotion yangu kwanza kwa leo gisi nimetoka kukutanana na Papa na kwasa mwenyewe natulizana kwanza. Na mimi najua pamoja na Mungu venye tumeongea na Papa, Mungu atasaidia. Maana kwa ujio ya Papa nimesema Mungu ambariki na kazi yake iendelee.
Wakongo kutoka eneo la mashariki ambalo limegubikwa na ghasia walisafiri kwenda mji mkuu Kinshasa kumweleza Papa juu ya ghasia za kutisha sana ambazo wamekumbana nazo kwa miaka kadhaa, huku makundi ya waasi yakitaka kulikamata eneo hilo lenye utajiri mkubwa wa madini kupitia mashambulizi ambayo yamelazimisha zaidi ya watu milioni 5 kukimbia makazi yao.
Hapa tulifurahia surtout tuko tunatafuta amani juu kwetu tunaishi muvita nguvu sana, tulikimbia, tuliporwa, tuliviole, tulifanya nini, maake unyanyasi ni nyingi sana.
Francis aliwaambia baadhi katika mkutano wa waathirika wa ukatili huko mashariki mwa Kongo, maumivu yenu ni maumivu yangu.
A voi cari abitanti dell'Est,
Kwenu nyinyi wakazi wa mashariki, nataka kusema mimi niko karibu na nyinyi. Machozi yenu ni machozi yangu, maumivu yenu ni maumivu yangu. Kwa kila familia ambayo inaomboleza au imekoseshwa makazi kwa sababu vijiji vimechomwa na uhalifu mwingine wa vita, kwa manusura wa ghasia za ngono na kwa kila mtoto na mtu mzima aliyejeruhiwa, nasema niko pamoja nanyi. Nataka niwaletee maliwazo ya Mwenyezi Mungu.
ogni bambino, ogni adulto ferito, dico.
Papa yuko katika ziara ya siku 6 barani Africa, akiwa siku 3 huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na halafu atasafiri kwenda Sudan Kusini. Khadija Riami, VOA, Washington.